Wamemtupia majini Shishi Gang. Uchebe kwa kweli huku Wasafi naona washamfukuza. Madili ni mengi ukiwa karibu na Diamond, yani ni hela tu.
Au una beef
Najipanga kwa ajili nikishaachia tu video yangu nilitoa hilo la Yanga. Naipenda sana Yanga, Yanga, Yanga. Cha Diamond. Unajua Diamond kwenye hapo kwenye hizo section za popo kamla popo aniwezagi.
Kitenge anasema bora uendelee kuwacha.
Utulie. Kitenge ni nani? Kitenge. Mimi simjui huyo Kitenge.
na bosi wako
Kaniwekea chumvi nani? Kashafukuzwa kazi Uchebe sasa hivi anazurura huko huko Vunja Bei. Huku wameshamvuruga. Sio amerogwa?
umemvuruga kwa kipi?
Ndio alirogwa, wamemtupia majini Shishi Gang. Uchebe kwa kweli huku Wasafi naona washamfukuza.
Au una beef na
Na Uchebe ni jamaa yangu, lakini nyie simuona yuko na Vunja Bei sasa hivi. So all in all,
Baba Levo, swala mwisho, tegemee kukuona kwenye Cheka Tu.
nimeongea nao kama waliniambia, nimewambia nimewapa kiasi changu cha kulipwa kuchekesha. So bwana, kwa sababu kuna Baba Levo, kuna Clayton, afu kuna Tom Paul.
Kuna kitenge pia hapa.
So bana, so nimewaambia Cheka Tu kama nimewapa kiasi cha fedha ambacho nakitaka, kama watalipa nitaperform kwenye Cheka Tu. So kwa sababu pia Wasafi Cheka Tu kama mjui Diamond sasa hivi yes ndo anaishikilia.
Amewekeza.
So nimemwambia Diamond, uliniambia kama bana sitakuwa nafanya show za bure au sio bana, na kiasi changu cha fedha uliniambia niwe nataja kiasi hichi. Peli nichekeshe Cheka Tu, na naamini kwamba tafunika wale wachekeshaji wa pale.
Sawa.
Nitahakikisha tu hawatanuna.
Sawa, moja kati ya karakta ambaye yupo mule naye pia ni mshiriki, naye mchekeshaji wa Cheka Tu, anasema hataki kumuona Baba Levo huko.
Nani?
Kitenge anasema bora uendelee kuwacha.
Kitenge ni nani? Kitenge mimi simjui huyo Kitenge. Unajua wewe unamjua Kitenge? Mimi namjua Maulid Kitenge au sio bana, mtangazaji wa Wasafi. Au kwa kifupi ni kwamba kuhusiana na swala la kuchekesha, mimi najua nikifika pale jukwani nitaenda kupiga stori zangu, watu watacheka wenyewe, kwa sababu mimi sio mchekeshaji kusema eti Baba Levo ndio mchekeshaji. Hapana. Mimi napiga stori, kama utacheka utacheka, ukinuna unune, mali nishalipwa hela zangu, nashuka najiondokea zangu. That is. So mambo ya huyo Kitenge nani mimi sijai kumsikia.
Video lini?
Na wewe una kamtindo kakusingiziaga watu sana, maswali ya kwako mwenyewe unakuja kusingizia watu. Video ya Diamond, video tulikuwa tunajadiliana jana na Diamond Platnumz. Kwa nimeona kama vile ananichelewesha baada ya kuwa anaongeza vitu kila siku, anaongeza vitu kila siku. Japokuwa yeye lengo lake ni kuifanya video iwe bora, au sio bana? Lakini na mimi naona target yangu kama nataka kupotea. So nimemwambia wiki hii, au sio bana?
Kwani video si ishaeditiwa Baba Levo?
Kuna vitu ameongeza Diamond.
Mnazidi kushuti tena.
Yes, tumeshoot vitu vingine, vipande vingine kwa ajili ya kuongezea. So nimemwambia wiki hii atake asitake naachia video kwa sababu muda wangu ndio huu, natakiwa niachie kabla tarehe 30 ili nikifika tarehe 30 watu washusha liwe liko kwenye vichwa vya watu.
Au unaogopa kufunikwa na mambo yanayoendelea mitandaoni?
Ya nani? Mambo gani?
Vitu vingi tu.
Hamna, mimi nikiweka vya kwangu vinaenda kufunika hivyo vingine ambavyo vimeshatoka. Kwa sababu mimi ni master. Yeah.
Na pia vipi kuhusu collab kutoka kimataifa?
Nimemwambia Diamond aniunganishe na wasanii wa South Africa na wasanii wa Nigeria. Yaani unajua kila kitu namsukumizia Diamond kwa sababu yeye ndo ana kila kitu. So mpaka imefikia hatua inaonekana wanasema Baba Levo una matumizi mabaya ya Diamond Platnumz, lakini sio matumizi mabaya ya Diamond Platnumz, ni kwa sababu uko naye na lazima umtumie, au sio bwana, ili kuweza kujisogeza kwa sababu yeye ndo ana kila kitu.
Kwani wewe huwezi?
Sasa unasema eti mimi mwenyewe siwezi. Sasa mimi hawa kina Gaspar nawajulia wapi? Wewe naona unakuwaga ni mtata nawe. Mbona mimi wakina Gaspar, yeye wakina Gaspar wanachati nao na kila kitu.
Wewe
Wanamtumia ma message wakina Mariah Carey hajibu Diamond. Ni mtata. Mbona ba Mariah Carey anaangalia tu hata hivyo.
sasa una plani kufanya collab na msanii gani mkubwa kweli?
Yaani Diamond aniletee yoyote mradi anatoka Nigeria, hata kama ni underground wa huko. Hiyo itakuwa ni international collab. Hiyo ndio kweli. Msanii kutoka Nigeria, kutoka South Africa, hata kama atakuwa ni msanii mchanga wa huko underground. Mimi namtaka iwe niwe nimemaliza hiyo international. Kwa sababu Sho Madjozi ni msanii mkubwa sana, namtaka na magoma ambayo tunaendana nayo.
Hata Sho Madjozi fresh.
So all in all mtasikia vitu vingi jamani.
Baba Levo, uliplan kutoa diss track kwa ajili ya Harmonize diss track, alafu ukaahirisha.
Msitaki Yeah.
Ningependa kujua mpango bado upo kutoa hiyo diss track?
Nimeamua kuachana na stori za kumzungumzia Harmonize. Nimeamua kuachana na stori za kumzungumzia Harmonize kwa sababu anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu. So kila siku Harmonize, Harmonize wa nini?
Kwa sasa hivi we good.
Nani?
Wewe na Harmonize.
Mimi sinaga matatizo naye. Kwani mimi kuna mtu ashakwambia eti mimi nimeshagombana na Harmonize?
Na diss track utaka kutoa ya Harmonize.
Ushaisikia?
Na
Kia sasa.
tunasubiri uitoe.
Sitoi chochote.
Kwa nini utoi?
Sitoi wala sitaki kumzungumzia Harmonize. Tuzungumzie ni mambo yanayotuhusu, ya tumewasha mziki wangu na nini. Mbona mnapenda kuingiza vitu vya mambo ya magomvi jamani?
Lakini wewe mwenyewe uliposti hiyo Harmonize.
Nitaitoa mambo mavi.
Haikuwa itoe.
Nitaitoa. Maana unazidi.
Sawa, Pro Max.
Yeah, ndo mimi.
Januari ngumu hii, watoto ada na nini, naona uleta
Wameshalipiwa wote na Diamond, watoto wako shule wanasoma Tusime. Tumelipa ada watoto watatu karibia milioni 9 na kitu.
Kila mtoto milioni 3.
Amechangia Diamond Platnumz na zingine nimetumia kwenye mshahara wangu na matangazo yangu. Nafanya kazi na Biko, nafanya kazi na GSM, nafanya kazi na Silent Ocean. Madili ni mengi ukiwa karibu na Diamond, yani ni hela tu.
Baba Levo,
Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
unafikiri kwa nini umekuja kufanya kazi Wasafi, lakini watu wakakutana na Mondi tunaona kulipia watoto kama hivyo ada. Unafikiri nini ambacho special unacho kina
Ni kujiongeza, ni kujiongeza ndugu yangu. Unapokuwa umepewa nafasi unajiongeza, unasogea karibu na tajiri. Tajiri akionyesha upendo kwako unachukua hiyo na unamng'ang'ania tajiri, unayumba naye. Kwa sasa hivi Diamond anaendesha karibia nusu ya maisha yangu, namtegemea yeye kwa ajili ya kusupport. Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Baba Levo, pale Yanga unafanya kazi gani?
Kwa sababu yeah.
Yanga pale kwa GSM.
Nini? Mi Yanga mimi ni shabiki. Mi GSM tunatangaza GSM Malls ambao Arusha, Dodoma, wapi wapi wapi. Lakini kupitia Yanga mimi ni shabiki, mimi ni kiherehere wa Yanga. Na hiyo nimepewa jina hilo na Harris mwenyewe kwamba bwana wewe utakuwa ni kiherehere, na mimi nimepokea kwa sababu kiherehere ni cheo kikubwa sana gerezani. Sasa kiherehere gerezani ndio wale ambao wanachapaga wafungwa kwenye kulima, wanakaga nyuma wanakutia stiki. Kwa hiyo ukipewa kiherehere gerezani unasema nashukuru Mungu, jela unaiona kidogo ina unafuu.
Sawa, ujio wa usemaji wenu pale katika klabu ya Yanga umeona.
Ah, sitaki mambo ya kunanili kusema mambo ya msemaji. Mimi ni kiherehere. Wala usije ukaniambia eti Yanga namba 5 ya Yanga ni nani?
Sawa.
Mimi ni kocha. Unaniambia unauliza maswali ya kocha mimi.
Unazungumziaje ubingwa wa Mapinduzi Cup?
Hiyo sasa ndio hiyo unataka kuniambia. Mapinduzi Cup tulisema tutachukua, tununue upanga mpya lakini ilishindikana.
Kichwa.
Basi aweke hela hata kama wakati akifungwa asikie maumivu timu na asikie maumivu ya zimeenda na maji. Kwa sababu sisi wengine wa kubeti. Watu wa kubeti twende tukaweka, hata kama ikiwezekana tuweke pale Biko Sport, tuweke hela tuone nini kitatokea.
Sawa, neno la mwisho kwa msemaji wa Simba.
Msemaji wa Simba Manara atulie kwa sababu this time hana ujanja tena kuweza kutupokonya ubingwa. Huu ubingwa ni wa kwetu. Tunachukua ubingwa na nimeshatengeneza wimbo unahusiana na Yanga au sio bana, na najipanga kwa ajili nikishaachia tu video yangu nilitoa hilo la Yanga.
Lini hiyo tunatoa?
Naipenda sana Yanga, Yanga, Yanga. Cha Diamond. Unajua Diamond kwenye hapo kwenye hizo section za popo kamla popo aniwezagi. Utulii. Ewa poa basi.